Huko tulikopita tumekutana na changamoto nyingi, huduma za afya. Bado Watanzania wanalia huduma za afya. Na ninashangaa sana ukiona mawaziri wetu wakisimama wanajigamba na kusema huduma za afya tumeboresha kwa kiwango kikubwa. Ushauri wangu, washuke chini, waende vijijini, waangalie ukweli kuhusu huduma ya afya. Bado kuna shida ya huduma ya afya katika zahanati zetu, katika vituo vya afya, bado tunaulizana madawa ya kutosha. Lakini bado tunaulizana madaktari na manesi. Ziko zahanati ukifika unakuta kuna nesi mmoja anahudumia kata yote ama kitongoji chote. Tunawaomba mtuunge mkono ACT Wazalendo. Na tumetoa mapendekezo katika pato la taifa asilimia 2.5 itumike kuboresha bima za afya za Watanzania. Watanzania wote tupate huduma za afya bure. Katika maeneo mengi tunakwenda, watoto wa mwaka 0 mpaka 5 serikali inatuambia wanatibiwa bure. Lakini yako maeneo hata watoto wanatozwa pesa kutibiwa. Tumeyakuta huko. Lakini yako maeneo hawa wazee tunaoambiwa wanatibiwa bure, sio kweli. Wakienda hospitali dawa wanayopata bure ni paracetamol peke yake. ACT Wazalendo tunataka huduma za afya ziwe sawa na bora kwa Watanzania wote, na tupunguze kesi za wanawake kupoteza maisha na watoto kwa kukosa huduma za afya ama kwa kukosa bima ya afya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kibondo, tuungeni mkono ACT Wazalendo. Tuko tayari kuwatumikia. Haya tunayoyasema hapa, hakuna mbunge wala diwani wa CCM ataweza kuyasema kwa sababu analinda maslahi ya chama chake. ACT Wazalendo tunalinda maslahi ya wananchi, na wananchi ndiyo nyinyi. ACT Wazalendo, asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa waziri. Makofi mengine.